السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي أمهل على من عصاه وإذا سأله أعطاه، حجب اللواحظ أعين في الدنيا فلا عين تراه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وعلى آله وأصحابه الذين لبوا نداءه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwamba ametuafikia mimi na wewe kuja kutekeleza miongoni mwa amri zake. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba amejibu dua zetu kwa taufiki yake na kutingiza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ni musarrifu al-ahwal, anayeendesha mambo ya ulimwengu mzima bila kuulizwa. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema za batin na neema za dhahir. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutupa neema kubwa ambayo kwamba yeye mwenyewe anayeridhia neema ya Uislamu, na ni kauli yake anayotuambia ndani ya Qur'an, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba kadhalika ametuafikia na kutujalia kuingia kumi la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa uchache, kama wewe mwanadamu ni lazima useme alhamdulillah. Uchache wa kurudisha shukurani za dhati kwa Allah ni kusema alhamdulillah. Zaidi ya kutekeleza shukurani za Allah ni kuwa daima siku zote temu yoyote uko chini ya taa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ikiwa leo ni Ijumaa ya pili katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, inakuwa si Ijumaa kama Ijumaa zinginezo. Ni Ijumaa ambayo kwamba sallallahu alayhi wasallam anaeleza katika hadithi ya Salman al-Farisi, ni sawasawa mtu ameswali Ijumaa 70 katika miezi isiyokuwa Ramadhani. Ijumaa hii ni Ijumaa ambayo kwamba mwanadamu ambaye kwamba ni mfasi wa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliyenadiwa katika aya ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, yatakana awache shughuli zake, yatakana aache kazi zake, aelekee katika dhikri, aelekee katika ukumbusho, aelekee katika mafundisho ambayo kwamba yanayoambatana na dini yake ya Kiislamu. Ikiwa Ijumaa ya leo ambayo ndio ya pili katika mwezi wa Ramadhani kwa taufiki ya Mola, na hizi dakika chache insha Allah mimi na wewe tutembee ama tukumbushane katika suala ambalo kwamba sallallahu alaihi wasallama alikuwa analihimiza na kuwaeleza maswahaba, kadhalika sisi ambayo kwamba tuliokuja baada yake, ni suala la al-istighfar wal mustaghfirina, la kuleta istighfar na hali ya yule anayefanya istighfar. Mwanadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomleta duniani hapa alimuelewa 90% ni mkosaji. Hakuna binadamu kamili.
90% atakuwa yeye anatembea katika makosa, ima kukosewa ama yeye kukosea, ima kukoseana ama yeye kumkosea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu huyo akawekewa zama mbalimbali, zama ambazo kwamba zitakuwa zinamkumbusha kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya Ramadhan tulikuwa na mwezi wa Shaaban, mwezi wa Rajab. Kabla ya Ramadhan tulikuwa na mwezi wa Shaaban, na ni mwezi ambayo kwamba kila anayekumbusha waja kurudi kwa Allah, bimaana tuombe msamaha, bimaana tulete istighfar, bimaana tusamehewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, bimaana sisi kwa sisi tupate kusameheana. Ndo katika Shaabani kabla ya Ramadhan ndo kuna hiyo nusu Shaaban, Mola Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe waja illa almushahana, isipokuwa wale wenye chuki ambao kwamba hawataki kusameheana, ambao kwamba hawataki kusuluhisha mambo yao, hawa hawasamehewi na Mola. Ummati Muhammad ni umma umependwa na Allah. Baada ya zile chansi zimepita, labda una shughuli nyingi sana, haujakaa chini kuleta msamaha. Allah Subhanahu wa Ta'ala ummati Muhammad akaupa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuanzia tarehe 1 watu wanafunga, watu wanaelekea kwa Mola, watu wameacha vitu ambavyo kwamba ni halali katika siku za kawaida, watu wameacha vitu ambavyo kwamba ni ruhusa kwa wao katika siku za kawaida. Inapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani wakajifunga. Sababu ni nini? Imanan wa ihtisaban, wanatarajia kwa Mola awasamehe, awapandishe daraja, awalipe, awaridhie jalla jalalu. Alhamdulillah, tukamaliza kumi la kwanza, kumi ambalo kwamba ni rahma, na tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kumi hilo liwe limemalizika ikiwa sote ametutizama kwa jicho la rahma. Anayetizamwa na Allah hatakasirikiwa na Allah, anayetizamwa na Allah hataingia motoni, anayetizamwa na Allah hawezi kupata laana ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumeafikiwa kuingia katika kumi la pili. Kumi, Mtume anasema wa awsatuhu almaghfira, na katikati ya Ramadhani ni kumi la maghfira, kumi la kusamehe, kumi la kusamehewa. Mola Subhanahu wa Ta'ala hutupa habari ndani ya Qur'an akimwambia Mtume Muhammad, nabbi ibadi, wape habari waja wangu, nabbi ibadi, wape habari waja wangu, anni ana al-ghafurur rahim, mimi Mola, anni, hakika yangu mimi Mola, ghafuru ni msamehevu, arrahim mwenye huruma. Jalla jalalu, si kama sisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea abwab al-maghfira kwa njia mbalimbali, milango ya kusamehewa, kwa sababu sote tuna madhambi, imma yawe ni madhambi ya dhahir, wewe unafanya madhambi jihar, unadhihirisha, iwe ni madhambi ya batin unayafanya wakati watu hawajui. Sote tuna madhambi, lakini Mtume anaambiwa na Allah, wape habari waja wangu, nabi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, waambie waja wangu kuwa mimi Allah ni msamehevu tena mwenye huruma. Mola baada ya kujitangaza hiyo ndo akhlaq, hiyo ndo alivyo, akasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni msamaha wa Mola wenu. Usikae mu'min kijahil, usikae mu'min ukiwa huna kazi umekaa, leta istighfar. Ndo moja katika maneno yake mazuri anasema tuba thumma tuba thumma tuba liman wajada fi sahifatihi kathira alistighfar. Furaha iliyoje! Furaha itakuwa namna gani kwa huyo mtu ambaye kwamba atakapopewa karatasi yake siku ya Kiyama kuna istighfari nyingi sana. Bimaana yeye kila saa alipokuwa akikaa astaghfirullah, akitaka msamaha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Masahaba walipokuwa wakipewa habari na Mtume Muhammad, haswa habari za kusamehewa, walikuwa wako tayari kufanya kila jambo ambalo kwamba wanaona Mola atawasamehe. Na ilipokuwa ikifika Ramadhani, usiulize kwa masahaba radhiallahu anhum wa arda, wao walikuwa wakiamini maneno ya Mola na ni maneno ambayo kwamba yasiokuwa na shaka ndani yake.
Sisi leo tumepewa milango ya maghfira, lakini utatizama ikiingia 10 la pili ndio watu wanazidi kuwa mbali na misikiti, watu wanazidi kuwa mbali na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wataka kukutana na Allah ukiwa na madhambi, wataka kukutana na Mola wako ukiwa hujasamehewa, wataka ukutane na Mola wako ukiwa wewe umejawa na madhambi, na lao utaulizwa kwa nini una madhambi wakati ulikuwa na chance na fursa ya kutaka msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika hadithi al-Qudsi anaambiwa na Allah, waambie waja wangu, ya ibni Adama, ewe mwanadamu, ma da'autani wa rajautani, haukuniomba mimi na kunitarajia kwa madhambi ulionayo, kwa matatizo ulionayo, illa ghafartu laka wala ubali, isipokuwa nitakusamehe na wala sitojali. Kisa maarufu cha huyu bwana katika Riyadhu Salihin, alienda kutaka msamaha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa makosa ambayo kwamba ameua binadamu 99. Wewe labda hujawahi kuua, wewe labda umshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala, labda ni madhambi ya kawaida ambayo kwamba ni time yako rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili kumi tukewekewa ni watu wajitolee. Wewe kesha kwa kuomba msamaha, na wale usijali, wale usibabaishe, na wala mtu asikukejeli kwa sababu ona madhambi Mungu hawezi kusamehe. La, msamaha wa Mola hauna limit. Allah Subhanahu wa Ta'ala haswa ndani ya Ramadhani milango ya pepo anaifungua kwa ajili ya nini? Ya waja wake ambao kwamba wanamuomba msamaha. Huyu bwana akaenda kwa shekha akamwambia, mimi naweza kusamehewa madhambi? Kwani dhambi gani umefanya? Nimeua nafsi 99. Yule bwana kwa kuwa yeye ni katika watu wanaojaji madhambi ya watu, akamwambia wewe Mola hawezi kukusamehe. Na yule bwana akaona Mungu hawezi kunisamehe pia, na yeye akamaliza akafikisha nafsi 100. Akaenda kwa mwingine, bana, mimi nimefanya madhambi, je, Mola wangu anaweza kunisamehe? Akamwambia naam, lakini kwa sharti. Sharti ya kusamehewa bimaana utoke katika ile ardhi uelekee katika ardhi ya watu wema. Yule bwana kwa kuwa ameamua kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutaka msamaha, haikumuumiza na wala kumchukulia uthakili, akasafiri kuelekea katika ardhi ya watu wema ili tu apate msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ambao kwamba tumo ndani ya Ramadhani, kumi la pili lisiishe ila umepata msamaha wa Allah. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, lau ya'lamu al-kafir, lau kafiri atajua, asiyekuwa Muislamu atajua ma inda Allah, mambo yaliyoko kwa Mola, ma qanata min jannatihi, hawezi kukata tamaa na pepo yake. Kaifu mimi wewe Muislamu, kaifu ambaye kwamba unafunga Ramadhani, tamaa yako iwe kubwa kusamehewa madhambi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mola uelewe ni mwenye kusamehe na yuko tayari kukusamehe. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akaja akatueleza, jamanini, ombeni msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye mwenyewe anasema inni la astaghfirullaha fil yawmi akthara min 70 marra, mimi naomba msamaha kwa Mola kwa siku zaidi ya mara 70, ama riwaya nyingine zaidi ya mara 100. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ambaye hana dhambi, ambaye ndio mwalimu wetu. Vipi mimi na yeye tukimaliza kuswali ni madhambi barabarani? Mimi na yeye tukimaliza kuswali midomo yetu madhambi. Mimi na yeye tukimaliza kuswali kutembea madhambi. Yatakana ikthari ya istighfar iwe nyingi sana, kwa sababu watakaofurahika siku ya Kiyama ni wale ambao kwamba walikuwa na istighfari nyingi sana. Tujiulize, kwa nini maana istighfari? Kwa nini mpaka tuombe msamaha? Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu, tumesema 90% ni mkosaji. Binadamu yeye tabia yake ni kukosea, awe nani, maadamu yeye ni binadamu utakosea tu. Ndio mara nyingi Waswahili wakwambia asiokuwa na hili huwa na lile. Mtu hana dhambi lile atakuwa na dhambi lile lingine, kwa sababu yeye system yake ni binadamu, na Mola Subhanahu wa Ta'ala amemuumba hivyo. Bimaana makosa hawezi kuwa mbali nayo, makosa lazima atakosea. Ndio maana Allah katika majina yake akajiita Al-Ghafur, ni mwingi wa kusamehe. Lau binadamu tungekuwa hatukosei, Lao binadamu tungekuwa tunaomba tuna makosa, ilikuwa haina haja Mola amwambie Mtume Muhammad, wa idha sa'alaka ibadi fa inni karibu ujibu da'wata da'i. Ilikuwa ina haja Allah subhanahu wa ta'ala tuambie tukimbilie msamaha wake. Ilikuwa ina haja Mola amwambie Mtume Muhammad, waambie waja wangu kuwa mimi ni mwenye kusamehe. Lakini maadamu alijiita Al-Ghafur, bimaana sisi tuko hapa duniani tunakosea, na katika kosea tukawekewa dawa ya kuomba msamaha. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akasema, kulla bini adama khata wa khairu khata'ina at-tawwabina. Usisubiri ukasema acha mimi bado ni kijana, nitaomba msamaha nikiwa nimezeeka, nitaomba msamaha nikifikisha miaka 50, nitaomba msamaha nikifikisha miaka 70. Wa man qala hadha faqad agharrahu shaytan, anayesema haya shetani ashamchukua, shetani ashamghuri. Una uhakika gani utafikisha 40? Una uhakika gani utafikisha 50? Una uhakika gani utafikisha 70? Ule muda ambao kwamba unao ndio upatilize. Dini ya Kiislamu ni dini samaha wal hanifa, ni dini ambayo kwamba ya kukubaliwa msamaha wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, madhambi yote uliyokuwa nayo. Leo tuna madhambi mangapi ummati Muhammad? Sisi tumekuwa na zaidi hata kuliko umma zingine. Umma waliotangulia utapata umma fulani walikuwa na dhambi moja tu. Ukiangalia kaumu Shuaib, dhambi lao ni kudhulumu watu masokoni. Ukiangalia kaumu Lut, ilikuwa ni dhambi lao la ushoga. Ukiangalia kaumu Ibrahim, walikuwa na madhambi ya kuabudu masanamu. Ukiangalia kila kaumu walikuwa na dhambi moja. Ndio zama zetu ummati Muhammad, madhambi yote tumeyakusanya sisi. Je, hatuhitaji msamaha kwa Mola? Je, hatuhitaji kuleta istighfari kwa wingi? Tunataka sana, tunataka sana, haswa hiki kipindi cha Ramadhani. Ukishaondoka Ramadhani, ndugu yangu, itakuwa ni bahati sana Ramadhani inayokuja ikupate, kwa sababu Ramadhani hii Mtume alayhi salatu wassalam anasema mwenye kuidiriki, wewe ukapata bahati ya kufunga mwezi wa Ramadhani, ibada zako zinakuwa tofauti na ibada za miezi mingine. Sawa, umeswali swala moja ndani ya Ramadhani, sawa sawa umeswali swala 70 katika miezi mingine. Ukiswali sunna ndani ya Ramadhani, sawa sawa umeswali faradhi katika miezi mingine. Unapofanya kheri yoyote inafanya mara 70 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, ukiomba msamaha kwa Allah? Ndugu zanguni, hii Ramadhani hili kumi la pili ni kutaka msamaha. Twalia dhiki, twalia matatizo, twalia maradhi, dawa na istighfar. Al-Imamu Al-Hasan siku moja alikuwa amekaa na watu wake katika halaka akiwafundisha, ukaja mabwana watatu na kila mmoja analia matatizo yake. Mwenye kulia watoto hana watoto, mwenye kulia mvua, mwenye kulia mali, wote akawapa jawabu moja, fastakthiru min alistighfari, kithirisheni sana kuleta istighfar. Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia ndani ya Quran, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran, kana ghaffaran yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Istighfar utakapoileta kutaka msamaha kwa Mola subhanahu wa ta'ala, mvua itanyesha, watoto tapata, mali itapatikana. Nini istighfar? Faida ya istighfar nyingine, mwenye kuleta istighfar ama nyumba inayopatikaniwa istighfar inakuwa ni nyumba ya baraka, inakuwa ni nyumba ya rahma, inakuwa ni nyumba ambayo kwamba haina dhiki ndani yake na wala shetani hawezi kukaa. Watu wanapoelekea hija, wakifika katika ramyul jimar, hakuna mtu ambaye kwamba yafanya bidii watu wapotee kama Ibilisi. Yeye halali, kwa sababu alipopata laana ya Allah, na yeye akamwambia Mola, naomba usiniue, yani uniweke katika mundhirini, niwe duniani bila kufa. Na Allah akamwambia hilo umelipata. Alipojua Allah amemwambia hilo umelipata, akamwambia Mola, la aghwiyannahu, sasa hawa waja wako mimi nitawapoteza, ndio itakuwa kazi yangu. Wewe unaifanya madhambi walala, Sababisha ufanye madhambi halali. Hebu tizama, tangu Ibilisi kipindi hicho yapoteza watu mpaka leo wafanya kazi hiyo. Watu wanapokuwa katika ramyul jimar, siku moja Mtume anaonekaniwa anacheka. Masahaba akamuuliza, ya Rasulullah, kipi kinachokuchekesha? Anasema anamtizama Ibilisi anavyojimwagia mchanga kwenye kichwa chake, anaona kazi yote aliyofanya mwaka mzima leo waja wanasamehewa na Allah. Leo Ibilisi katika kumi hili la kutaka msamaha anajiona mnyonge. Wewe amekufanya ukazini, amekufanya ukaiba, amekufanya umedhulumu, amekufanya umekosana watu, eti leo unaomba msamaha na Mola yuko tayari kukusamehe. Ibilisi hawezi kuwa na raha, kwa sababu ndo adui wetu mkubwa, na Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza. Na Ibilisi huyu ajabu yake, yeye akishakupoteza akakufanya umefanya maovu, basi anakasema, anakwambia inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Mimi niko mbali na wewe na mimi Ibilisi namuogopa Allah. Sasa unapojua una adui ambaye kwamba siku zote yuko katika bidii ya kukupoteza, na wewe fanya bidii ya kuleta istighfar. Wewe kila siku usichoke, na wala usiseme leo nimekosea nikaomba msamaha, leo nikakosea nikaomba msamaha. Wewe muombe msamaha Mola Subhanahu wa Ta'ala, na Mola atakusamehe. Bali Mtume akatufundisha, labda kila mmoja ana dhambi ambayo kwamba yalifanya anaona ni tamu, na kila ukijaribu kuliacha nafsi yako haikubali. Kila moja. Mtume alayhi salatu wassalam akasema, mtu akiwa na dhambi na nafsi yake anajaribu aache dhambi na hawachi, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na ladha ya hiyo ya dhambi, kwa sababu binadamu utampata mashallah yuwaswali yuwatoa kadhaa, lakini labda utampata na dhambi fulani yafanya. Usije kumtukania ibada zake, waswali nini wakati na dhambi fulani, waswali nini wakati unafanya kitu fulani, waswali tusihukumiane sisi, bali ni kumuombea Mola na yeye mwenyewe kujiombea Mola subhanahu wa ta'ala amuondoshee ladha ya dhambi ili apate kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa yeye Ibilisi kazi yake ni hiyo, na wewe kazi yako leta msamaha kila saa, kwa sababu Ibilisi haepukiki ndugu zangu. Ndio pale kila saa naambiwa sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yeye kazi yake apoteze mwanadamu. Wewe tazama Ramadhani, kitambo Ramadhani ilipokuwa ikiingia mwezi mzima, kwa wazee wetu watueleza, watu wanaacha shughuli zao wanaelekea kwa Allah. Leo imekuwa Ramadhani yenyewe mtu kupata kuisoma ile Qur'an, mtu kukaa dakika 30 kuleta astaghfirullah astaghfirullah, anaona anapoteza wakati. Na hapo ndo tulipofikia. Tizama, baada ya swala imamu akishapiga assalamu alaikum assalamu alaikum, tunapotoka mbio na dunia. Ndugu yangu, dunia hutowezana nayo. Allah subhanahu wa ta'ala alipoiumba dunia aliambia, ya ayatuha dunia, ewe dunia, ikhdim man khadamani, mtumikie anayemtumikia mimi, wastakhdim man khadamaki, na umtumishe anayekutumikia wewe. Dunia hatokaenda mbio, wewe usilale, usilale kabisa, tafuta maisha, wallahi huwezi kuishika, kwa sababu wewe utamalizika na utaiache inaenda. Ndo wanazoni dunia wakaipiga mfano wa binti mzuri wa kibani Israeli, binti mzuri wa kibani Israeli. Kuna kijana alikuwa akichunga mbuzi, hali yake hoi hai. Kukaja binti wa kibani Israeli anayetoka katika famili ghali, famili ambayo kwamba ya juu kinasaba na kimapene. Akaenda kwa yule kijana akamwambia, nataka unioe. Kijana akiangalia hali yake haimruhusu na yule binti. Akamwambia, wewe mambo unayosema ni kweli, wataka mimi nikuoa? Akamwambia la. Yule kutoamini amini akamwambia, nina kakangu mkubwa, acha nimuulize ni mshauri. Kaka alipoenda kuelezwa, akamwambia, hebu binti yuko wapi tumtizame. Kaka alipoenda kumtizama yule binti, na kaka akampenda binti, akamwambia mdogo wake, niachie bana, wewe ni mdogo wangu, wewe bado, acha nimchukue mimi awe mke wangu nimuoe. Kaka akamwambia, mimi nimekuja kukushauri, nataka kumchukua bibi yangu. Sasa wakateta makaka wawili, Kesi ikaenda kwa baba. Mdogo akamshtakia mkubwa wake mbele ya baba. Baba anasema mleteni msichana tumuulize, kati ya nyinyi wawili wamtaka nani? Msichana alipokuja mbele ya mzee, mzee akimtazama msichana ni mzuri, akamwambia wanangu bana, kubalini huyu awe mama yenu, acha awe mama yenu. Watoto na baba wakateta. Kesi ikapelekwa kwa kadhi anayemaliza matatizo. Walipofika kwa kadhi, kadhi suluhisho, wamwite binti wamuulize wamtaka nani kati ya watu watatu. Na binti akiingia katika ofisi ya kadhi akimtizama, binti ni mzuri. Kadhi akamwambia kubalini awe ni mama waumini huyu. Subhanallah, ndani ya ofisi matatizo, makelele. Binti akamwambia sikizeni, mimi nitakimbia, nitatoka mbio, atakaye nishika wa kwanza atanichukua. Hebu tizama, kadhi ushazoea ofisini, mapeni, kitambi kidogo, majoho, mbio tawezana. Mzee umri umeenda, wakatoka mbio kumfukuza binti. Wa kwanza kuanguka mapresha ni kadhi, wa pili akafata mzee, akabakia vijana wawili, na yule mkubwa akaanguka, akabaki yule wa kwanza mdogo. Mdogo anampigia kelele binti, ambia nimebaki peke yangu, simama. Akamwambia la, nimesema atakayenishika na atakayenichukua. Na yule kijana akani mwenye kuanguka na kufa, yule binti akaendelea na safari. Ndio dunia. Wewe ukajiuliza, babu yako kwani alikuwa haitaki dunia? Baba yako alikuwa haitaki dunia? Tuna ndugu zetu waliotangulia mbele walikuwa hawaitaki dunia, walikuwa wanaitaka, lakini dunia huwezi kushika. Wallahi, nenda mbio wewe, nenda mbio, jifanye husikii, na hata ukajifanya mkorofi, walikuwepo wakorofi zaidi yako wewe, na Allah subhanahu wa ta'ala atawachukua. Mola anaiambia dunia, ikhdim man khadamani, mtumikie anayemtumikia mimi. Unapojitolea kumtumikia Allah, kwa sababu wewe kazi yako hapa duniani ni ibada. Na hilo pia tulielewe. Watoto wakienda shule ama watu wakiwa kazini, makampuni, yule bosi anawaambia, nafikiri kila mmoja anajua kilichomleta hapa. Tukiwa kwenye makazini huko, mtu akipata anaongeongea, wewe hujui kazi yako hapa, unasomewa kweli kweli, ili tu akili yake izinduke kwamba mimi nimekuja hapa kufanya kazi. Ikiwa ni mwanafunzi nimekuja hapa kusoma, ikiwa ni kila moja sehemu yake. Na sisi natakana tuambiane duniani tuna kazi gani, kwa sababu twajifanya kazi iliyoteta duniani haituhusu. Mola anatuambia kazi iliyoteta duniani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hakutuumba wewe. Sababu ya kuumbwa wewe na majini ni sababu ya ibada peke yake. Na Allah akatuweka wazi, wa amma rizqu faqad dhaminahu, ama riziki ashaichukua dhamana. Yeye ndo anajua utakula vipi, yeye anajua utafanya hapo kazi miaka mingapi, yeye anajua utapata ngapi kwa siku. Hiyo ni kazi ya Mola. Kwani wangapi wana kazi na hawana faida ya kazi, na wangapi hawana kazi na wanaishi vizuri kuliko wenye kazi? Nini wewe wajisahauzisha kazi iliyokuleta? Sasa ni jukumu letu tukumbushane, jamani, duniani ni kufanya ibada, ndio kazi peke yake. Ama hizi ndio ni asbabu. Mola akaiambia dunia maneno ya mwisho, wastakhdim man khadamaki, mtumishi anayekutumikia wewe. Ukiamua kuidhalilikia dunia, uko tayari uue kwa ajili ya dunia, uko tayari umroge mwenzako kwa ajili ya dunia, uko tayari umfanye mwenzako chizi kwa ajili ya dunia, ukawa uko tayari kuitumikia dunia, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala anaambia dunia, mtumishe mtu huyo. Shekhe, utapata mtu asubuhi mpaka yeye hangaika na dunia, hana taimu na Mola, hana na wala toka mwambia hana, ni Mola shaiambia dunia mtumishe, hata sahau kuwa kuna siku atakutana na nini, ndio pale kifo kinakuja baghtatan, hana habari. Shekhe, ndugu zanguni, duniani tumeomba kwa ajili ya ibada, ni lazima turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na miongoni mwa njia za kurudi kwa Allah ni kuomba msamaha. Dunia hutoimaliza, si wewe wa kwanza, dunia hutoimaliza. Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam alikuwa na rafiki yake akiitwa Qarun. Hao wote walikuwa maskini. Qarun alikuwa rafiki yake Musa. Qarun ambaye Mola anamtaja ndani ya Qur'an, funguo zake za banki zikibebwa na ngamia 40, wenyewe anasema wanadume 40 wenye nguvu. Hizi ni funguo za ofisi. Hadi kwa namna gani? Ama kwake kulikuwa namna gani? Nabii Allah Musa akawa anazungumza na Karuni masala ya akhira.
Usiwe na kibri, usijifakhiri, mkumbuke Mola wako. Karuni akaona kana kwamba Musa anamwonea wivu, akamwambia kwa kweli ni maskini, unakuja kunikumbusha. Kama wataka mali zangu chukua, wataka nikupe mali zangu na kwamba nimejitolea na jasho langu. Kwa makuruhu aliyokuwa nayo Karun na kumfanyia Nabii Allahi Musa, Nabii Allahi Musa akamwapiza, akamwambia ya Rabbi, mwangamize Karun, muondoshe Karuni duniani, amezidi ukorofi wake. Karun alipopata habari kuwa Musa amemwapiza, akapeleka habari kwa Musa, wataka niangamie, uchukue mali yangu? Allah subhanahu wa ta'ala, namna aya zinavyokuja, Nabii Allahi Musa akamwapiza Karuna pamoja na mali yake. Mpaka sasa hii Karuna anadidimia ndani ya ardhi pamoja na mali yake. Utamwambia nini Karuni wewe? Ndio kwamba labda kibarua chake kufikisha hata shilingi 10,000, labda kwa siku kufikisha hata shilingi 50, utamwambia nini Karuni? Turudini kwa Allah peke yake. Taimu yako kubwa mpe Mola jalla jalalu, iliyobakia tafuta riziki yako, na Allah subhanahu wa ta'ala riziki ile ataifanya sahali. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa arda, siku moja amekaa na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akasema haya maneno, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume rehma na amani zimshikie, yaqulu, akisema, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razakakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana, hakika lao mtamtegemea Mola uhakika wa kumtegemea, basi atawaruzuku kama namna anavyoruzuku ndege. Ndege anatoka hana ofisi wala shamba, lakini anatoka akiwa na njaa na akirudi kwake nyumbani akiwa ameshiba. Yeye ametoka akatawakali kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo sisi tumeacha kazi yetu ya ibada tukashughulika na upande wa riziki, ndio pale tunahangaika usiku na mchana, na riziki zenyewe hazipatikani, riziki zenyewe ni matatizo. Tofauti ya mtu anayefanya ibada na asiyefanya ibada upande wa riziki. Wanazuoni wamepiga mfano ni sawasawa, chukue mchele watupie kuku wawili, kuku moja mathala yuko kwenye tiles, mtupie mchele wake, na kuku moja umtupie mchele kwenye nyasi. Suala ni kuku gani atakula vizuri? Ulimtupia mchele kwa tiles, kwa sababu hatopata tabu ya mchanga wala kutafuta tafuta mchele kwa la. Lakini yule aliyotupiwa kwenye nyasi, huyu atahangaika, mara amepata lakini kuna mchanga ndani yake, mara amepata, yani atakula riziki yake kwa tabu. Anayefanya ibada ni sawasawa na kuku ambaye kwamba amechelewa kwa tiles. Anayefanya ibada hatohangaika upande wa riziki na wala hatobabaishwa kwa sababu yuko na Allah, na yeyote ambaye kwamba yuko na Allah hawezi kubabaishwa na yeyote. Mwenye Allah hawezi kubabaishwa na hali yoyote. Mwenye Allah hawezi kupatwa na mitihani akalalamikia ulimwengu mzima. Yeye anapokuwa na Allah, matatizo yake yote anamwelekeza Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ambaye kwamba hana Allah atapata riziki kwa sababu ameumbwa na Allah. Riziki atapata, lakini tabu. Dawa ya kupata riziki haraka, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardhi samawati wal ardi uiddat lilmuttaqin. Jamaa, msamaha wa Mola watakana kwetu sisi. Tuombeni msamaha kwa Allah. Tukishamaliza kuomba msamaha kwa Allah sisi kwa sisi, leo masha Allah, labda bidii ya kuomba msamaha kwa Mola tunayo, na kila saa twalete istighfari, Mola tusamehe. Je, sisi kwa sisi tunasameheana? Umemkosea mwenzako ukamwambia pole, nisamehe. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi alikuwa sema, inna Allah afuwun yuhibbul afwa, Mola ni msamehevu, anapenda wenye kusameheana. Lakini kuna mtu anakuambia mimi fulani nimwombe msamaha, yani amemkosea yeye, anaona yule nitamuomba vipi msamaha mimi, akawa na kibri kwa sababu labda ana cheo, na yeye mwenye cheo ndo amemkosea asiyekuwa na cheo. Ukijidhalilisha ni kwamba msamaha Mola yakupenda sana. Baba si vibaya kuomba msamaha mwanae, madamu umekosea tusameheaneni. Rafiki kwa rafiki kuombana msamaha, tajiri kumuomba mfanyakazi wake msamaha, kwa sababu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu yangu, sote tuko sawa, licha hii dunia, mbele ya Mola tuko sawa.
Na Allah subhanahu wa ta'ala atakapokusimamisha uanze kulipa wale waliokosea siku ya Kiyama, waweze siweze. Sasa ni hapa tusameheaneni. Mtume akawaambia maswahaba, je, mwamjua muflis, mtu aliyefilisika? Masahaba kwa nadhara yao ya juu akasema ni yule ambaye kwamba hana mali, hana gari, hana farasi, hana pakula, pakulala ni shida, huyo ndio muflis. Mtume akamwambia la, muflis ni yule ambaye kwamba atakuja siku ya Kiyama ameswali, ametoa zaka, amefunga, ameenda haji, amesaidia, akataja amali Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini mtu huyu amemtukana fulani, amemdhulumu fulani, amemfanya kitu fulani. Sasa zitachukuliwa amali zake zote njema, walipwe wale ambao kwamba aliwakosea. Lau amali njema zitamalizika, yatachukuliwa madhambi ya wale aliowakosea, apewe yeye. Huyo ndo muflis siku ya Kiyama. Ndo hapa sasa kiburi chako kifute, kujiona kwako kuondoshe, omba msamaha na Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe. Na mtu ukimfuata kumwomba msamaha wa hakika, lazima naye atakusamehe, kwa sababu pia naye ni mwanadamu, labda kuna mwingine naye alimkosea na Mola atasalisha mtu yule atasamehewa. Lakini sisi tuna matatizo ya mioyo, akwambia wallahi sikusamehe mpaka kiyama. Ndugu yangu, wajua kiyama, sikusamehe mpaka tusimamishwe mbele ya Allah. Wewe una maguu ya kusimama mbele ya Allah. Mola anasema wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahaa nafsa anil hawa. Shekhe, kusimama mbele ya Mola si kusimama mbele ya ndugu yako. Kusimama mbele ya Allah si kusimama mbele ya bosi wako. Kusimama mbele ya Allah si kusimama mbele ya rais. Mbele ya Mola. Adamu atakataa, anamwambia Mola amekasirika shekhe. Na kukasirika kwake hajawahi kukasirika na wala hatawahi kukasirika baada ya hapa namna alivyokasirika. Ni nani ataweza kusimama mbele ya Allah? Leo tukitaka kusameheana, mtu akwambia sikusamehe mpaka kiyama. Shekhe, unajua kiyama? Wewe unajua utakuwa hali gani ukisimamishwa mbele ya Allah? Wewe unajua unalipi, una ibada gani ambayo kwamba itakutetea mbele ya Allah? Tusameheaneni. Roho toa kifungu, msamehe mwenzako ili Mola Subhanahu wa Ta'ala sote atusamehe. Tuko katika kumi la pili, tusisahau. Ni kumi la kuleta maghfira kila mara kwa mara. Usiku swali, mchana funga. Isiwe mchana unafunga, usiku ni mwezi wa kulala. Unajua Ramadhani tumeganya mara mbili, na sote kila mmoja anajua namna ya Ramadhani alivyoibeba. Sote tunaona hapa tumefunga, lakini kila mmoja ana namna alivyobeba Ramadhani. Kuna mtu amebeba Ramadhani ni mwezi wa biashara. Kwa hiyo yake sikia kumetangazwa, najua Ramadhani yetu isha, biashara yangu itakuwa iko imara. Huyo naye tunaye. Kuna mtu Ramadhani akiingia lazima ni mwezi wa kulala, tatenga muda wangu nimaliza kibarua changu niende zangu nikalale. Na huyu pia tunaye. Kuna mwingine anatenga Ramadhani kwa ajili ya michezo. Leo hata kuna biashara fulani inatangazwa, ni mali mpya imeingia. Hiyo na klipu pia inatembea sana. Bwana mmoja ameleta hizi ludo, kamari ni kamari, anasema Waislamu, mali mpya imeingia ndani ya Ramadhani. Michezo, yani tumetambuliwa ni mwezi wa kucheza. Kuna mwingine Ramadhani anabeba namna hiyo, na kuna wengine Ramadhani anaibeba ni mwezi wa ibada. Yeye hataki upuzi wote ndani ya Ramadhani, kwa sababu anajua ni chansi peke yake aliyoipata, hajui kama ataumaliza. Na sisi sote tuna hakika, hakuna mwenye uhakika ya kuwa anajua atamaliza Ramadhani. Na hii ni kumi pia. Siku leo tumeanza nao na tushawazika, na kabla ya Idi kuna omba kwamba tutatangulia mbele ya Mola. Huwezi, kuna uhakika, lakini ile chance uliyoipata ipatilize. Muombe Mola Subhanahu wa Ta'ala, soma Qur'an, leta dhikri, fanya khairi, dunia isikumalize, dunia isikumalize, hutoiweza, hutoiweza. Hasa maneno yangu ya mwisho kwa vijana wenzangu ambao kwamba tuna spidi sana. Sisi tumekuwa na spidi kiasi cha kuwa hatuoni, hatusikii, na si makosa, kwa sababu ni umri ambao Mtume alayhi salatu wassalam ameueleza, shababu nisful junun, kuwa barobaro ni nusu ya wenda wazimu. Lakini tuelewe pamoja kuwa ubarobaro ni nusu ya wenda wazimu, waliosimamisha dini ya Kiislamu walikuwa ni mabarobaro. Waliokuwa tayari kumtetea Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam walikuwa mabarobaro. Usio kaseme mambo ya safari, mambo ya wazee. Nenda ukasome Sayyidina Uthman alisilimu akiwa na miaka mingapi? Huyu amekufa akiwa na miaka 80. Alisilimu akiwa na miaka 27, ni mzee 27.
Leo wa sasa 27, una amali gani ambayo kwamba unajua mimi hii najifunga naifanya kwa ajili ya Mola? 27 Sayyidina Uthman alitoa farasi 300 kwa ajili ya Mola, farasi 200, akatoa ngamia 300 kwa ajili ya Mola, miaka 27. Sayyidina Uthman bin Affan ni barobaro. Na sisi ambao kwamba vijana wa sasa, tafuta riziki yako ya halali kwanza, alafu tafuta muda kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna ibada inayopendekezwa mbele ya Allah kama ibada ya barobaro. Miongoni mwa watu saba ambao kwamba watakuwa na kivuli siku ya Kiyama ni shabu, ni barobaro aliyekulia katika ibada. Tuwe ni mabarobaro wenye mifano, na sisi si mabarobaro wa kwanza tuliambiwa dini ya Kiislamu. Soma Suratul Kahf, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Hawa ni mabarobaro walimwamini Mola wao na Mola akawazidisha uongofu. Mabarobaro wenzangu, tumo ndani ya Ramadhani, hebu tuweni ndani ya Ramadhani. Mchana funga, usiku simama kwa ajili ya Allah. Bado nguvu unazo za kusimama, bado nguvu unazo za kusimama, bado macho yako yako sawa ya kuona, soma Qur'an. Bado na nguvu za kusujudu, sujudu, msudie Mola. Siku ya Kiyama kuna watu watatamani wamsujudie Mola. Yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'una, hata wakiamua fanyeni sijida watakuwa hawawezi. Una chasi nzuri, una umri mzuri, basi ni upatilize kwa ibada na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mola atuafikie tuwe ni wenye kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, atuafikie upande wa ibada na atuafikie na utakabalie tauba zetu na istighfari zetu. Ramadhani ikimalizika sote ametusamehe, na sisi kwa sisi tuwe tumesameheana, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.